Tangu harakati ya uchaguzi ilianza katika eneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumeona ya kwamba watu wanafikia kuelewa yale ambayo yanapitikana kuhusu namna vile harakati ya uchaguzi inaendelea. Wanazidi kuyafahamu kupitia vyombo vya habari na watangazaji. Wakati kamisheni huru ya uchaguzi imetaja kwamba inaitisha mambo fulani fulani, tangu wakati serikali ilianza, tuliona mamivutano ya kusema watachagua viongozi wa kamisheni huru ya uchaguzi. Kama watu walifikia kufahamu hayo yote, kufikia kuteua, kuchagua kiongozi wa kamisheni huru ya uchaguzi na wanamemba wa ofisi yake kwenye ngazi ya taifa, ilikuwa ni vyombo vya habari ndivyo vilikuwa vinajulisha mambo vile inaendeka, na mpaka vile walichaguliwa na kuendelea kuanzisha mipango fulani fulani, kutoa sheria ya uchaguzi ya mwaka huu, kutoa kalenda ya uchaguzi ya mwaka huu. Ni vyombo vya habari ndivyo vimetumiwa kwa namna yoyote iweze kuwa kwenye maredio, kwenye matelevision, kwenye majarida za kuchapisha habari, hata kwenye vyombo vya habari ambavyo vinatumika kwenye mitandao ya kijamii kupitia internet. Ni hapo ndipo watangazaji habari na vyombo vya habari walizidi kuonesha ya kwamba wanasindikiza harakati ya uchaguzi hadi mpaka leo, kwa sababu tunajua kwamba tarehe 20 ya Desemba ya mwaka huu ni uchaguzi utaendeshwa hapo. Ni vyombo vya habari ndivyo vinazidi kutumika kujulisha watu. Kamisheni huru ya uchaguzi hata ikiwa na tangazo inabeba wapi? Siku vyombo vya habari. Ndiyo tunasema ya kwamba watangazaji habari na vyombo vya habari wanachangia kiwango kikubwa kwa kufanya harakati ya uchaguzi ifikie ukomo wake. Mpasha habari wala muhariri anakuwa naye miongoni mwa wakaaji wa hii Kongo, nao pia wanakumbwa na jitihada zote ambazo zinapitika katika nchi kuambatana na mambo ya uchaguzi, kwa sababu tuko katika jamii. Hatuseme kama tunatengwa na jamii. Kila mtangazaji kama mimi najua nani nitamchagua, najua nani ambaye ninamtia katika moyo wangu, lakini hali ile hainifanyi mimi kuweza kusema ya kwamba nakuwa upande fulani. Tunaendesha kazi yetu bila kuegamia upande wowote huo, kwa sababu tunajua kuna wale ambao wanakuwa kwenye vyama vya upinzani, vyama vya vyenye kuwa madarakani, na wale ambao walisema kwamba hawatashiriki kwenye uchaguzi. Tunajua hayo yote, na wale wote wakati wanajitokeza mbele yetu sisi watangazaji habari ni kuchukua yale ambao wanayasema na kuyapelekea raia ambao wanakuwa wanafanya ukaguzi ya kujua nani anafaa nani asiyefaa. Mimi hata kama najua nitachagua mtu fulani, siwezi nikaonesha ya kwamba yeye ndiye naegamia kwake. Hapana, kwa sababu nikifanya hivyo najua kwamba naharibu kazi yangu. Hata jamii ambayo ninatoa ripoti hiyo hawatanikubali, watasema ya kwamba mimi natumikia maslahi ya watu fulani na sio maslahi ya raia. Mwisho ya maisha haiko tu pale kuuchaguzi. Kisha uchaguzi maisha itaendelea. Na wakati kwa leo mtangazaji habari kupitia internet, mitandao ya kijamii, anaanza jitahidi kupana nafasi kwa wafanya siasa kwa kuchafua wengine. Hayo haiko tena kazi, kwa sababu mpashaji habari anakuwa ni mtu ambaye anakuwa katikati ya wote, anatoa habari inayoambatana na yale ambao watu wanazungumza kwa upande wote huo, sio kusema ya kwamba yeye ategemea upande fulani. Kwa hiyo tunatazama wale ambao wanakuwa kwenye mitandao ya kijamii, unakutana wanakuwa na hali ya kuunda makundi makundi, ambapo hawa wanachafua wengine, hawa wanachafua wengine wenzao. Wanawaza ya kwamba hayo ndio tatuma wanawachagua, wanawavote. Sivyo, haiko kuchafua wenzako ndio utasema ya kwamba wewe utachaguliwa. Ile inaonyesha kwamba inakuwa ni pungufu katika mambo ambayo unayafanya, iwe katika akili yako, kwa sababu uchaguzi sio kusema kwamba unajitupa katika mchakato wa uchaguzi eti kwamba unapasha shinda. Hapana, unapasha kujua kama kunakuwa na wale ambao watashinda na wale watakosa. Hapa mjini tarafani Uvira, kamisheni huru ya uchaguzi imeorodhesha wagombea 256 kwenye wa ubunge wa taifa, ingawapo Uvira inakuwa tu na viti vinne, nafasi nne.
Na ukifanya unaangalia utakutana kwamba asilimia ndogo ya 0.0 15,000 na ngapi hivi njo inakuwa fursa kwa mtu kupita kwa hiyo idadi ya 256. Eti sasa wewe unaweza kama ile fujo yako ndio tatuma inabadilisha mambo? Hapana. Na kwa watangazaji ambao wanakuwa kwenye mitandao, hali hiyo ni mbaya sana ya kusambaza ujumbe za chuki, ujumbe za kutenganisha batu, ujumbe za kuweza kupendelea wengine. Ni hali mbaya kwa sababu wewe mtangazaji habari kupitia mtandao wako umeunda Facebook, Instagram yako, umeunda WhatsApp yako na kadhalika, unekalia pale kuchafua wengine. Kama inaleta makelele, fujo katika jamii yako, unawaza kama wewe utatengwa na wewe pia utakumbwa na jambo hilo. Na kama unafanya habari yenyewe inaleta fujo kwa leo, unawazia kama kisha uchaguzi dunia itazunguruka tu, na kama ulipanda fujo ni shida kwako, na wewe pia itakukabili. Kwa hiyo ni muhimu kabisa mtangazaji habari, hata ule ambaye anatangaza kwenye mitandao ya kijamii, kuweza kujua ya kwamba anapasha changia zaidi kutoa habari ambazo zinaleta amani na maridhiano kati ya wanamemba wa jamii ambapo tunapatikana, kwa sababu kisha uchaguzi kuna maisha pia. Unaona mtangazaji, hiyo utakutana kwamba kwenye tuko tunaenda inaweza kuwa nafasi mbaya, kwa sababu maujumbe za chuki ambazo zinasambaza kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu ambao hawakuzionaka zamani, hawakuwa wanazisikia, lakini kwa leo wanazisikia. Kwa hiyo madhara ni kwa vile chuki itazidi kuendelea kuzama katika mioyo ya watu, na chuki kisha zama itakuwa ni majanga, itakuwa ni mambo ya kuwana, mambo ya kuweza kutengana. Na njo kwa maana nasema sio vizuri ujumbe za chuki ziendelee kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Nitakwambia kwamba watu wengi wana masimu ambazo zinaleta hizo habari, na kuna watu ambao hawafate radio. Kuna watu ambao hawafate radio hata television, lakini ana simu, na mule msimu anatumaniaka, anakuwa anaona kwamba vile wanatangaza ndio kweli. Na kama ni habari za chuki ambazo wewe mtangazaji unazitoa katika hiyo jarida yako mitandaoni, unajua kitu gani ambacho unakipanda katika moyo ya watu, na wewe pia itakukuta, kwa sababu siwazi kama ni ya wale tu, na wewe itakukuta na italeta madhara kwako. Ni jambo la kuacha.